Wa pombe haramu kwenye eneo la Mashariki. Lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo wakazi kaunti ya Kirinyaga watanufaika na huduma za afya za hali ya juu kufuatia kufunguliwa kwa hospitali mpya ambayo ina uwezo wa kutoa huduma za matibabu kwa mbinu za kisasa katika kaunti hiyo. Kulingana na afisa mkuu wa afya wa kaunti ya Kirinyaga George Karoki, hospitali hiyo mpya itapunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali ya Kerugoya Level 4.
Tunatarajia maendeleo ambayo imeanza saa hii, kwa sababu mwanzo hatukuwa na ICU katika hii mji wetu wa Kerugoya. Saa hii hospitali imejengwa ambayo imewekwa machine ambazo zitahudumia wagonjwa wote na ICU ambazo ni ziko high qualities, na tunatarajia maendeleo ambayo itakuwa hatutakuwa na shida yoyote katika wagonjwa wetu. Tulikuwa tunahangaika, hatukuwa tunapata huduma ya maana, tulikuwa tunatumwa Nyeri ama Embu, lakini kwa sasa tutakuwa na uhuru wa kutibiwa hapa na tutakuwa tunakaribisha wakazi kutoka kaunti zingine tofauti.
Niko karibu na hii hospitali ya Kerugoya. Kulingana na maoni yangu, itabadilisha mambo mingi sana juu kama side ya ICU, wakati mgonjwa ameletwa hapa, mara mingi tulikuwa tunaambiwa twende hospitali kama Karira ama Kenyatta. Kwa hivyo tutaona mabadiliko side ya ICU na dialysis pia itatusaidia sana.
We in Kirinyaga County government, and especially the Department of Health, through the support of Her Excellency the Governor, Madam Anne Waiguru, we have been able to improve the services in Kirinyaga County for the population of Kirinyaga County in terms of health service delivery. We have been able to do a major complex in the county referral hospital. And this particular complex has brought new specialized services in our county.
Na sasa tuzamie hili ambapo baada